Mara tu baada ya kutamatika kwa mchezo wa CRDB Federation Cup ambapo Simba alikuwa akimkaribisha Mbeya City. Niko hapa na Maulid kwenda kuzungumza kuhusiana na mchezo huu, lakini pia ni namna gani ambavyo walifuzu kuingia nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bwana, heshima yako kwanza.
Nashukuru, sijambo. Wewe unaitwa?
Mimi salama kabisa, mambo yanakwenda?
Nashukuru kabisa. Nashukuru Allah na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Simuona sauti mpaka sasa hizi bado.
Kwa nini sauti imekata?
Ile raha bado ipo, yani ile soma siara. Tunashukuru Allah tulipofika inshallah.
Vipi, tuambie, tuanzie hapo. Nafasi ya kufuzu uliipokeaje? Bila shaka inawezekana ikawa mara yako ya kwanza unashuhudia mkiwa mnafuzu nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Kwa kweli ilikuwa sio kazi ndogo na watu tulifanya kazi. Kikubwa kwanza nashukuru. Yani benchi la ufundi, wachezaji na sisi washabiki kwa ujumla tuliungana. Tukasema hii tunavuka na kweli tumevuka. Ila mimi sio mtu wa media sana, ila nasema naiongelea kweli Simba naipenda na Simba ndio kila kitu.
Mimi leo nimekubamba.
Umenibamba. Sasa mimi sio mwongeaji sana.
Nataka tuzungumze.
Na kikubwa ndugu yangu Kisugu kaongea, yani asilimia kubwa hao ndo ndugu zetu waongeaji. Sisi basi kusema tuongelee Simba kidogo, nashukuru. Siwezi kuwakatalia kabisa. Hii yote flat tunashukuru. Umeona kama tupo hapa tumeacha shughuli zetu tunakuja kufanya, tunakuja kuisupport Simba yetu.
Ndio, kuna furaha nyingine ambayo ilifanya mpaka sauti inakauka hii zaidi ya ushindi kuvuka? Au kuna mtu mwingine alikufurahisha siku hiyo?
No, yani hakuna alichonifurahisha zaidi ya ushindi. Kuvuka ilikuwa sio kazi ndogo. Kwa sababu miaka 6 nadhani tunaishia robo finali. Lakini mwaka huu tumevuka na tukaungana kwa kila kitu. Tumeungana tukasema mwaka huu tunavuka na kwa kweli haikuwa kazi ndogo.
Stellenbosch ambayo mpinzani anafuata sasa kutoka South Africa, unamtazama vipi? Pengine kama mashabiki mpaka sasa mnafikiria vipi kwa mpinzani huyo?
Bado tuna kazi ngumu na tusiseme labda tutamaliza, hapana. Yaani mpira hakuna mtu mpaka akafika kwenye kuingia nusu finali, sio timu ndogo. Timu ni kubwa, kikubwa tusidharau mechi. Yaani heshima kweli mpaka sasa hivi tulipofikia sisi hatuna wasiwasi na kuogopa timu yoyote ile. Tuko tayari, lakini nidhamu ya mpira iwepo. Sijui umeelewa ninachokwambia hapo?
Nidhamu ya mpira.
Nidhamu, yani ile tusidharau mechi.
Okay.
Kikubwa mechi sawa, tunasema sisi kilinki kini wale bado kile
Kilenki. Ndio mmekuwa nafasi ya 4 kuliko wote ambao mko mnaoshiriki kombe la
kuliko wale, lakini tusije tukadharau. Tusije tukadharau hata siku moja, kwa sababu mechi ushanielewa, timu yani mpira na labda nisemeje, bado na furaha ile, na nikiangalia yani hata cha kuongea na
unashindwa hata cha kuongea. Bwana, tumalizie na hii. Umeshuhudia mchezo hapa dakika 90 dhidi ya Mbeya City. Pengine kikosi ambacho kimekwenda kuanza leo na pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wamesalia, ambao wamepumzishwa tuweze kusema hivyo, katika kikosi cha Simba. Umeonaje tukianzia kwenye kikosi kwanza?
Nimefurahi kwanza kocha, ujue hao wote waliosajiliwa na nani wachezaji wa Simba. Ushanielewa, wote waliosajiliwa na wachezaji wa Simba, na kila mtu inabidi acheze, na sisi tunamwachia mwalimu, alichokifanya sio kibaya. Kila mtu afanye fitness, acheze, ushanielewa, kusaidia timu. Kila mtu pale anapambania timu. Ushanielewa, tunashukuru mchezo ulikuwa vizuri. Hawa nani Mbeya City sio timu ndogo. Ushanielewa, ilikuwepo katika ligi, sasa hivi inakuja iko vizuri. Lakini kwa kweli tunashukuru wachezaji hawajaidharau mechi na tumepata ushindi.
Okay, shukrani sana.
Nashukuru sana.